Funulia Mito ya Baraka Church ni upendeleo. Shangaa wana Israeli kwa kinywa cha Musa na Haruni wanamwambia Farao, tupe ruksa tuondoke mwendo wa siku 3 tukamfanyie Mungu sikukuu. Farao asema huyo Mungu wenu ni aina gani? Simjui. Wanamwambia tupe ruksa twende tukamtolee Mungu dhabihu, asije akatupiga kwa tauni. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kutoka mwanzoni kabisa, kitabu cha Mwanzo mwanzoni kabisa, katika kitabu Agano Jipya asema uzeni vyote mlivyo navyo mkatoe sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sadaka na Mungu huvitenganishi. Na ndio maana nataka nimshukuru Mungu sana sana kwa upendeleo ambao Mungu ameendelea kuonyesha kwetu Mito ya Baraka Church. Mungu akujalie kuona upendeleo wa waziwazi, mfumo wa sadaka aliyotufunulia Mito ya Baraka Church ni upendeleo wa Mungu. Shangilia kama kwa unielewa. Kwa sababu ni mfumo ulio kwenye Biblia, lakini ni wakati ambapo ilimpendeza Mungu akatufunulia, na alipotufunulia baraza la makanisa ya Pentecost wakakubali ametufunulia, wakaandika barua, niliyefunuliwa nifundishe makanisa ya Pentecost. Shangilia kwa makofi. Unataka mtoto wako afanye vizuri katika maisha, penda kutii maagizo ya sadaka Mungu anakuagiza. Maana Mungu anasema heri amchaye Bwana, apendezwaye na maagizo yake, watoto wake watakuwa hodari. Ni neno kwenye Biblia, lakini mwaka 2015 Mungu ametufunulia hapa. Shangilia kwa makofi. Na toka ametufunulia, watoto wetu wote wanakuwa hodari. Uko mahali pazuri, wewe yashike hayo, yafanye hayo, hata kama mlikuwa kwenu hamfanyi vizuri, lakini ukiyashika hayo, mtoto wako Mungu atamfanya afanye vizuri, afanye vizuri, afanye vizuri. Na ndio tunayoona toka mwaka 2015 matokeo ya watoto wetu hapa tulipofunuliwa kwa Disemba. God reveals unto us that as long as we shall continue to obey God's commandments, God shall cause our children to be mighty on the land. And that has already happening. That has been happening ever since 2015. Hallelujah. Hallelujah. There is mighty power in obeying God's in His commandments, more so in commandments of offerings. Itakusaidia ukimtii Mungu katika maagizo ya utoaji wa matoleo sadaka. Kristo mwenyewe ndio sadaka yetu. Okay. You can imagine Christ alone is our offerings, is our sacrifice. Bwana asifiwe kanisa. You can see the extent how God so much cares the importance of offerings. And as I said earlier on, we truly feel highly privileged, highly honored for God's revelation onto the subject and to us. Ni Mungu imempendeza, jitambue kwa ajili ya upendeleo wa kipekee katika mambo mengi kanisa hili, ikiwemo mfumo wa utoaji wa sadaka. Hujaelewa mfumo wa maombi tulionao ni mfumo wa upendeleo kutoka kwa Mungu. Shangilia kwa makofi. Mfumo wa maombi tulionao Mito ya Baraka ni upendeleo kutoka kwa Mungu. Si wengi wana mfumo huo. Jumatatu mpaka Ijumaa tuko morning devotions. Kila mwezi siku 7. Toka mwaka 2009 tunafunga siku 7 kila mwezi. Toka mwaka 2009. Toka mwaka jana tunaingia siku 3 kavu kila miezi mitatu. Nenda uliza wapi kuna neema hiyo. Ni mito ya baraka, ni mito ya baraka, ni mito ya baraka. Sasa enda na ratiba hizo. Kama Mungu amekuleta hapa anakupenda, atakufanya mambo makubwa. Ndio maana ametuahidia mito ya baraka. Haleluya.
Na upendeleo juu ya Mito ya Baraka ni namna ya kuhubiri Injili. Kanisa la Mito ya Baraka tunahubiri Injili Monday to Friday. Shangilia kwa makofi. Na ndio tumepewa vibali vya kuhubiri Injili na serikali. Hivyo vibali tunagawia maaskofu wa madhehebu mbalimbali. Shangilia kwa makofi. Ona upendeleo wa Mungu. Na kama Mungu alikupendelea hivi, yafanye hayo. Maana ni maagizo ambayo Mungu amekusudia kwa wewe kuyafanya. Mungu afanye mambo makubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ni Mungu anaagiza watu wa mataifa, kwa sababu tumeshiriki mema ya Israeli, tunawiwa kwa Wanaisraeli, tupeleke sadaka kwa ajili ya kuwarejesha Wanaisraeli. Haya yako Mito ya Baraka, yako Mito ya Baraka. Shangilia kwa makofi uone upendeleo, ili uelewe Mungu amekusudia mambo makubwa sana. Bwana asifiwe wa Mungu. Bwana asifiwe. Nguvu ya sadaka, nguvu ya kumtii Mungu katika maelezo ya sadaka.